Fika salama hapa Mbeya, na hii ni mwendelezo tu katika safari yetu kuelekea Sumbawanga kwa mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela siku ya Alhamisi tarehe 22. Kimsingi tumekuja na kikosi cha wachezaji 22, wachezaji 22 wote wako sawa, wako safi. Sasa ni kazi tu ya walimu kuangalia wachezaji 18 ambao wataweza kutuwakilisha siku ya hiyo siku ya Alhamisi, kwa maana tarehe 22. Katika hao 18 achague 11 wa kwanza na wale 7 wawepo standard ya muda wote ambao wanatakiwa kutoa ushirikiano waweze kutoa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji tuliosafiri nao wote wako sawa, lakini hata wale tulioacha kwa maana majeruhi, kwa maana MEDDIE Kagere na Fraga wanaendelea vizuri, hali zao kweli zinaturidhisha na wameanza mazoezi mepesi na tumewaacha wakiwa kwenye chini ya mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa physio wetu kwa maana Daktari Paulo Gomez anaendelea nao vizuri, na asubuhi walikuwa katika mazoezi gym, tumepata ripoti hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kutupa faraja kuona kwamba watu wako nao kwa safi, lakini hata wale ambao walikuwa majeruhi wameanza kurecover na kuanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo kimsingi tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ni habari njema pia. Kwa matatu mfululizo. Kwa timu yote tunapokuja kucheza nao sisi inakuwa imejizatiti kwamba wanakuja kucheza na mabingwa. Kwa hiyo mechi zetu kwa kila mechi inakuwa ngumu. Na sisi tumechukulia hivyo kwamba kila mechi kwetu finali, lakini lengo ni kupata alama tatu kwa kila mchezo, tuhakikishe kwamba tunamaliza juu na kuweza kutetea ubingwa wetu. Hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu na Tanzania Prisons ni timu kubwa, timu kongwe katika vilabu vikongwe vya ligi hii. Tanzania Prisons wamekuwa wakongwe, lakini pia wamekuwa wametupa ugumu sana Simba katika mchezo unakuja. Lakini sio hivyo tu, hata ukiangalia mechi za msimu huu toka ameanza, hata alizopoteza amepoteza kwa shida sana. Utaona anafunga dakika 89, lakini zingine anapata suluhu. Kwa hiyo wana consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo hasa kwenye uwanja wao mpya wa Amir, lakini hata nje walipotoka michezo kwao imekuwa mizuri, wakiweza kupata matokeo na wakipata suluhu, lakini hata wakifungwa unaona kabisa kwamba kuna kitu walikuwa wanakitafuta, labda bahati haikuwa kwao, bahati ilikuwa kwa wao wenzio. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini pia tunajia kwa heshima na kwenda kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu. Kinachotupeleka huku si kingine zaidi ya alama tatu tu. Penzi kwa maana kanda ya juu kusini, kwa maana mikoa ya Mbeya, Katavi, Rukwa kwenyewe, lakini hata Iringa na Tabora hapo ni karibu, waweze kuja kwa wingi siku ya Alhamisi wakiwa wamevaa nyekundu na nyeupe ili wafanye kazi ya kutoka na pointi tatu iwe rahisi zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu sisi kwetu washabiki ni timu na mchezaji wa namba 12, lakini ni mchezaji muhimu sana. Wanapokuwepo wao kianakiza, basi wachezaji wangu na sisi benchi la ufundi tunajua tuna deni kubwa kutoka kwao. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawalipa, kwa sababu hamna wanachotaka kutoka kwetu, ni ushindi kwa kila mchezo ambao wao wanakwenda kuhudhuria.
Ni kweli timu yetu ya timu pendwa ya Simba imewasili asubuhi ya leo katika jiji la Mbeya, na hivi tunavyozungumza mimi na wewe, mashabiki mbalimbali ndio tunajikusanya ili kuweza kuelekea mkoa wa Sumbawanga. Naweza kusema ni kwamba lengo hasa la sisi mashabiki tunaenda kuhakikisha kwamba ni lazima tunachukua pointi tatu, sababu tunazihitaji mno pointi tatu, kwa sababu hatujazoea kuwa wa pili au kuwa wa tatu. Sisi tumezoea kuwa namba moja. Kwa hiyo tunafanya kila linalowezekana kwamba ni kuhakikisha lazima Tanzania Prisons tunaweza tunawafunga. Tunawafunga zaidi ya goli moja, sababu sisi tuna timu, tuna kikosi kipana. Huwezi kufanya timu yetu sisi na timu yote. Yaani timu yetu sisi huwezi kufanya na timu, labda timu hizo zote hizo ziungane ziwe kwa timu moja ndio inaweza kufanana na timu yetu. Kwa mfano ukiangalia Chama hata kuwepo, Kagera hata kuwepo, lakini bado ukiangalia waliokuwepo wana uwezo sawa tu na wale ambao hawapo.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.